Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumerejea katika viwanja hivi, lengo na maksudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaka, mimi nimekuambia naitwa Salim, na wewe?
Kwa majina yangu naitwa Douglas.
Douglas. Umeniambia ni Muislamu au?
I'm a Christian.
Oh, you are Christian. Asante sana. Kwanza karibu sana katika Uislamu. Uislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu amewapendelea wanadamu wawe katika Uislamu. Qur'ani 2:238. Nataka umuonyeshe vizuri aione Qur'ani, labda katika maisha yake yote hajaiona Qur'ani. Na leo ni bahati kubwa sana katika maisha yako umekuja kuona Qur'ani na macho yako, kwa sababu Qur'ani ndio kitabu chako na ndio kitabu cha watu wote, lakini wewe ulikuwa hujui. Leo ni bahati kubwa sana maishani mwako. Qur'ani 2:138.
Oh, 100.
Qur'ani 2:138.
Leo nimeenda 200.
Suratu Bakara. Qur'ani 2:138.
Mshaiona Qur'an? Ndio hii. Naona hii ni Kiarabu eh. Hii ni tafsiri inatafsiriwa na Kiswahili pande hii. Kwa hivyo ziko tafsiri aina nyingi eh. Yani katika lugha mbalimbali. Qur'ani mbili, hii ni mbili, naona ni mbili eh. 138. Inasema hivi. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Kwanza sikiza, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
aliyotupamba.
So Mungu ndiye ametupamba na Uislamu.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Angalia, Mungu ndiye ametuletea Uislamu. Tena Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Ndio unaona mimi nikawa Muislamu kwa sababu Mungu ameniambia nikuwe Muislamu, na Uislamu ni pambo ambao Mwenyezi Mungu ametupambia. Alafu sisi kuitwa Waislamu ni neema, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndiye alituita Waislamu. Hatukukaa chini tukakaa watu 10 watu 20 tukajiita Waislamu. Hapana, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndiye alituita Waislamu 22:78 Qur'ani. Angalia vizuri, 22:78 Qur'an.
22,
Ndio unaona tunakuitia katika kheri, tunakuambia njoo uwe Muislamu nawe.
Qurani mbili.
22:78 Qur'an. Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inasema hivi. Inasema na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Naam. Asante.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante. Asante.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Asante.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu vitabu za zamani huko, na katika Korani hii mmeitwa jina hilo.
Asante. Yaani Mungu mwenyewe ndiye ametuita Waislamu. Na ndio unaona tunafurahia alhamdulillah kwa neema ya Uislamu, kwa sababu aliyetuita Waislamu ni Mungu, sio maulama wetu ati tukakaa chini na wasomi wetu tukajiita Waislamu. Hapana, aliyetuita Waislamu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Alafu sasa Mungu anasemaje kwa mtu ambaye si Muislamu? Sikiza habari 302 Qur'ani, 102 Qur'ani.
302 Korani inasema hivi,
Safiri hizo nyanja aone.
302 Korani
302 Qur'ani. Angalie vizuri, ndio akiuliza swali awe asajua vizuri Uislamu ni dini yake. Hivi tu alikuwa bado hajajua.
inasema hivi: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
Enyi mliamini, asante. Mungu anasema usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu. Unaona?
Niko na swali moja.
Aya, lete hiyo swali.
Ya kwanza hii, okay, umesema wewe ni Muislamu.
Mimi Muislamu alhamdulillah.
Ulijipata aje hapo?
Asante. Mimi nimezaliwa kwa baba mama wakiwa wanaenda Roman Catholic. Sawa? Walikuwa ni Wakristo wa Roman Catholic. Sawa? Nimelelewa katika missionary school. Nikasoma chini ya Roman Catholic School. Nikawa tena nashiriki huko, nikawa altar boy. Nikawa natumika pale mbele. Lakini alhamdulillah kwa neema ya Mwenyezi Mungu nilipouliza uliza maswali nikaona sipewi majibu. Nikauliza kwanza, hizi sanamu za kazi gani hapa, wakati Biblia yenyewe ambayo mnasema tuifuate inakataza sanamu? Nikaambiwa wewe huwezi elewa haya mambo ya kiroho. Ala, Nikauliza tena swali, nikaona hapa napelekwa hivi. Alhamdulillah, nikaja nikapatana na Waislamu, nikasikiza namna wanavyozungumza na Mwenyezi Mungu akanipa hidayah, nikawa Muislamu. Ni Mungu aliniongoza nikawa Muislamu. Vyenye wewe umepita hapa ukatupata, ukaona tunakufunza Uislamu, na mimi nikaona Uislamu na nikaona ndio dini ya ukweli, ambao ukiuliza swali hauambiwi ati ni mambo ya kiroho, lazima utajibiwa swali namna Mwenyezi Mungu amefundisha katika hayo. Hakuna mambo ya kuambiwa ati baba kurinai unauliza maswali ambayo hayatakikani, una pepo wa maswali. Hakuna hiyo. Ukiuliza unajibiwa. So mimi nimejipata katika Uislamu, ni neema ya Mungu kaniongoza nikawa Muislamu.
Sawa.
Manake nilikuwa kule, nilikuwa Mkatoliki na nilikuwa najua vitu vingine kule, lakini kila nikiangalia naona si sawa. Manake unaenda unapiga saa zingine magoti, unamuomba pale father, kama unajua wewe labda hujaenda huko. Kila Alhamisi unaenda unaambia father nimeiba nini nini, father anakuambia umepewa msamaha. Yaani binadamu unamwambia makosa yako ambayo ni makosa, ni makosa juu ya makosa. Unafaa makosa yako kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Yaani wewe ukifanya dhambi unamuomba Mungu msamaha, sio binadamu. Unatubu kwa Mungu. 66:8 Qur'an. Iza 66:8 Qur'an.
66 8 Korani inasema hivi.
8 Qur'an. Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu.
Hey,
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
asante enyi mlioamini.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Ehe. Unasikia tunaambiwa kutubu, unatubu kwa Mungu, sio kwa binadamu mwenzako. Sasa pale tulikuwa tukienda unamwambia father, mimi nimeiba, mimi nimezini, nimefanya hivi. Yeye anakuambia mwanangu, umesamehewa. Enda useme baba yetu uliye mbinguni mara 20, enda useme Maria mtakatifu mara 15. Sasa vipi unamwambia mwanadamu mwenzako makosa yako? Katika Uislamu tumekatazwa kutangaza makosa yako, machafu yako kwa watu. Wewe umefanya machafu alafu unaenda kuwatangazia mtu mwingine. Inafaa hiyo ni siri yako na Mola wako, umuombe Mola wako maghfira, umuombe Mola wako akusamehe. Umeteleza wewe binadamu, lakini sio kwenda kuwatangazia mtu mwingine. Ule mwenye unamtangazia naye atatangazia nani? So wewe si unaona ni makosa?
Kuna swali.
Alete swali.
Kwa hii siku ya kuabudu sasa. So, okay, the first day ya wiki ni gani?
Siku ya kwanza ya wiki.
Eh,
Mimi naona Jumamosi.
unaona Jumamosi?
Kwa sababu mosi si ni moja.
Hapana, wacha kuniambia unaona, niambie exact siku ya kwanza ya wiki ni siku gani?
Ndio naona mosi kwa sababu angalia Jumamosi, mosi moja, Jumapili pili ni mbili, Jumatatu tatu ni tatu. So ya kwanza siku ni Jumamosi.
Kulingana na Mungu alisema tupumzike siku ya
Sisi Waislamu hakuna siku tunapumzika, siku zote tunafanya kazi na siku zote tunafanya ibada. So sisi Waislamu hatuna siku ya kupumzika. Siku ambayo unapumzika ni wakati mfuko yako iko sawa. Sisi Ijumaa tunaswali, tunaenda tunafanya kazi. Siku zote Waislamu tunatoka kwa sala tunaenda tunafanya kazi. Hatuna siku maalum ya kupumzika Waislamu. Yaani siku yote tunafanya kazi, siku zote tunafanya ibada. Wakati unapumzika ni wakati mfuko yako iko sawa. Wewe unataka kwenda Mombasa, kwenda kufanya shughuli zako, kwenda kuogelea na maji ya bahari, unaenda unaogelea, na hizo siku bado unaabudu mara tano kwa siku. Sasa sisi hatuna siku maalum ati ni siku ya kupumzika, hakuna. Sijaipata.
hakuna.
Hakuna. Siku yote unafanya ibada na siku yote unafanya kazi.
Kwa hivyo hamna specific siku yenye mnaweza pumzika.
Hakuna. Sisi Waislamu hatuna specific siku ya kupumzika, hiyo hakuna. Siku yote
Hiyo Friday yenye huwa mnaabudu hiyo inakuanga siku gani? Ya nini?
Ijumaa 62:9 Qur'an, bado tunaenda kufanya kazi hata Ijumaa. Na kuanga tumetoka kazi 62:9 Qur'an. Ijumaa hiyo sikiza inasemaje?
Inasema hivi 62 9 Korani inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
9. Enyi mlioamini, ukisikia kumeadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, Allahu akbar, Allahu akbar, watu wanaitwa kwenda kusali katika siku ya Ijumaa.
endeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Tunaenda wepesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
na acheni biashara.
Sikiza, kumbe tulikuwa kwa biashara, tunaacha biashara. Ukiingia kwa mfano, nikupe kidogo, ukiingia katika mji wa Eastleigh, hapa Eastleigh, siku ya Ijumaa utaona maduka yamefungwa, watu wanakimbia kwa msikiti. Wakimaliza tu wanafanyaje? Wakimaliza
Wakimaliza na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu mkatafute fadhila zake na Na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi.
Yaani kisha tu sala watu wanatoka wanaenda wanafungua duka zao wanaendelea kuuza. Hakuna mambo ya kukataa kufanya kazi kwa sababu kuna mahitaji, una watoto wana mahitaji, una mambo mengine yana mahitaji. So unafanya kazi kila siku maadamu Mwenyezi Mungu amekupa nguvu na uwezo. Lakini kama wewe mashallah Mungu amekujalia zaidi, mfuko imenona vizuri, unaweza sema nitapumzika siku tatu, utafanya kazi siku tatu, lakini ibada utafanya, kwa sababu ibada ni mandatory. Kwa Muislamu yoyote ibada inakuwa ni mandatory, lazima ufanye ibada kwa hali yoyote. Hata ukiwa kwa hospitali hauwezi hata kunyanyua kichwa chako, lakini unajisikia huko, yani akili zako zinafanya kazi na nini, unaswali kwa ishara, kidole hivi, kama ni kidole inanyanyuka unaswali, na ikikosekana hata kidole iwezi kunyanyuka, basi unaswali na nia tu. Unajua hapa niko katika rukuu, hapa niko katika sijida, hapa niko katika hivi, hapa natoa salamu, hapa niko hivi. Yani kwa sababu kila kitu katika Uislamu kinalipwa na nia. Unaona eh? Kila kitu ni nia. Ulifanya kwa nia gani? Unaweza fanya kitu kwa nia ya ria. Ria ni kujionyesha, basi utalipwa sawa sawa na hiyo ria yako uliyokuwa unataka. Yani kila kitu kinalipwa kwa nia uliyofanya nacho. Hata kusaidia watu unalipwa na nia. Nia yako ilikuwa gani ya kuwasaidia? Ilikuwa usaidie ndio uonekane wewe unasaidianga sana watu ama namna gani? So kila kitu katika Uislamu ni nia. So sisi kila siku tunafanya ibada. 24:36 Quran. Muonyeshe kila siku tunafanya ibada tena sala tano kaka.
24
24:36.
24 36
Funze tu kidogo tu. Manake mimi naona kijana mzuri huyu.
24 36 nasema hivi 36, nimeshafika.
36. 24:36. Ehe.
Nasema hivi na waonekane kwa kusali nyakati tano.
Waislamu tunaambiwa tuonekane kwa kuswali nyakati tano. Na ndio unaona fajiri Muislamu msikitini, asiri dhuhuri msikitini, asiri msikitini. Ukisikia asiri ni saa 10, magharibi ni saa 12:30 hapa East Africa, unaona eh? Ishai tunaswali, ishai inaanza tu magharibi ikiisha, ishai inaingia, lakini tunaswali saa 2 hapa. Unaona? Na msikiti mwingine saa 2:15. Mpata vizuri, sala tano kwa siku. Hiyo una perform. Malizia
Katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamurisha zitukuzwe na humu litajwe jina lake, yani misikiti.
na humo Yaani tunaambiwa sala zetu ziwe kwa misikiti. Kwa nini tuswali kwa misikiti? Swali inakuja 72:18 Quran. Mbona tunaambiwa sala zetu zipatikane kwa misikiti? Ni kwa sababu ya 72:18 Quran inasemaje?
Inasema hivi, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Ndio unaona tunaenda kuswali kwa misikiti.
Sina swali lingine, lakini umechanganya kidogo. Utakuja na
Wapi sasa? Nataka nijue mahali umechanganyikiwa ndio tuchanganue. Maanake mimi na maswali mawili kwako kukuuliza. Je, unamjua Muhammad?
nauliza hiki, okay, hii Qur'an iliandikwa na nani?
Hii Qur'ani iliandikwa na nani? 80:11 Qur'an. Qur'ani iliandikwa na nani? Sikiza habari sasa.
Maswali yake mazuri
Mazuri sana. 80:11 Qur'an. Umteremkie pole pole ajue hii Qur'ani nani waandishi wa Qur'an. 80:11 Qur'an.
naanzia hapa. This is sura ya 80 eh?
11.
Inaitwa Suratu Abasa.
Naam.
Abasa wa Taala. Inasema hivi, sivyo, hakika Korani hii
Hakika hii Qur'ani unauliza habari zake.
nasaha, mawaidha.
Asante.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka mwachilie mbali.
Asante.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mkononi wa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Teremka.
Inaendelea ikisema watukufu wacha Mungu.
Waandishi ni hawa malaika, ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu yanakuja kwa malaika. Malaika wanaandika kwa sababu kuna kitabu kimehifadhiwa ambao ndio asili ya vitabu vyote duniani. Taurati imetoka kwa hicho kitabu, Zaburi imetoka kwa hicho kitabu, na Qur'ani imetoka kwa hicho kitabu ambacho malaika ndio waandishi.
Kisha inakuja kwa moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikija kwa moyo wa Mtume, anawasomea maswahaba wake, kisha anawaamurisha waandike kwa haya sasa makaratasi tuko nayo maswahaba. Lakini the original writer ni malaika wa Mwenyezi Mungu ambao ni watukufu tena wacha Mungu, ambao wao wenyewe hakuna mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu.
Sina swali lingine.
Sasa mimi na swali mbili kwako. Muhammad unamjua?
Ah, simjui.
Hujamjua Muhammad wala hujai msikia.
Ninamsikianga lakini simjui.
Unamsikia kama nani?
Sijaifuatilia hiyo lakini nasikianga anakuanga.
Unasikianga Muhammad anakuanga. Sasa sikia leo Muhammad nani? 48:29 Quran. Muhammadu Rasulullah. Teremka katika hiyo aya apate vizuri, angalia Muhammad nani?
Muhammad ndio huyu sasa hapa. Sio ule wa buchari. Mwingine tunasoma hapa. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Sasa kama Muhammad ni mtume wa Mungu, mbona wewe hapa tunakueleza kuhusiana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam 21:107 Qur'ani, piga fanusi yake 21:107. Tumsomee pole pole, huyu ataelewa, ajue Muhammad leo. Yani yeye ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anasema simjui Muhammad. Subhanallah.
21:107. Ufafanuzi wake.
Fafanusi yake muonyeshe pole.
Unasema hivi hapa, nasoma hapa chini. Angalia, najua wewe ni msomi. Najua watu wa siku hizi wamesoma sana. Nasema hivi. Mitume waliotangulia kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake na kwa taifa lake tu.
Asante. Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepelekwa, alipewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mitume waliotangulia akina Yesu, akina Musa walitumwa kwa kabila ya watu wao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa ajili ya watu wote, na ndio aya inasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lilalamin ni kwa ajili ya walimwengu wote wametumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukija kwa Yesu, Yesu katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, hakutambui wewe, kwa sababu yeye amewekewa mipaka. Nabii Isa ibn Maryam kawekewa mipaka, hajatumwa kwa kila mwanadamu, kawekewa mipaka, katumwa kwa wana wa Israeli. Na ndio unasikia akiongea na wana wa Israeli asema, wa idhikara Isa ibn Maryam ya banu Israil inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli, sio kwa ajili ya watu wote. 758 Qur'ani. Sikiza Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapozungumza anazungumza namna gani? 758 Qur'an.
758 Quran inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Inasema, sema e Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye nyinyi nyote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awatangazie watu kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini katumwa kwa ajili ya watu wote.
Kuelewa.
Wewe unamjua Yesu?
Namjua.
Yesu ni nani?
Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Je, kuna sehemu yoyote imesemekana Yesu ni mwokozi ya maisha ya watu wote? Sehemu gani hiyo? Hebu angalia moja nikuonyeshe kwa Biblia, kwa sababu mimi na doubt maneno yako. Karibia dakika moja tu. 13:23 Matendo ya Mitume. Mbona Biblia inakataa Yesu hawezi okoa watu wote? 13:23 Matendo ya Mitume. Sikiza Biblia nayo inasemaje?
Acts of Apostles, Kwa kizungu mnaita, sio?
Onyeshe kwa raha zake.
13 ndio hii.
13:23 Matendo ya Mitume.
Naomba uangalie sana nikisoma. Inasema hivi. Katika uzao wake mtu huyo, Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi.
Asante. Si ameletea watu wa Kenya, amewaletea Israeli mwokozi, na imeandikwa nani huyo?
Yaani Yesu kama alivyoahidi.
Na wewe ukiwa pale kanisani ndio unasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. So kumbe Mungu alikuwa ameahidi Waisraeli atawaletea mwokozi, lakini sio Mkikuyu au Mkamba au Mjaluo, hayuko pale.
Mimi nauliza, Waisraeli ni akina nani?
Auliza, anauliza Waisraeli ni akina nani? Swali nzuri sana. 7:9-7, Ufunuo wa Yohana
21.
sio 21. Ufunuo wa Yohana 7:4. Fungulie 7:4.
Haya. Habari ni Waisraeli ni watu gani?
Wanataka kujua Israeli watu gani?
Haya ndio hawa sasa. Ufunuo 7:4.
Ufunuo wa Yohana
Si mnataka Revelation?
7:4.
Revelation of John 7:4 ndio hii.
7:4. Tuone Waisraeli ni watu gani?
Kasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila za Waisraeli
Katika kabila za Waisraeli ndio hawa sasa tutawajua ni kina nani Waisraeli.
watu 144,000.
Teremka. Kumbe Waisraeli ni watu 144,000. Malizia tusikie kabila zao.
Wa kabila ya Yuda,
Kabila ya kwanza ni kabila ya Yuda.
wa kabila ya Rubeni,
Uone kama utapata kabila yako ya Mkamba ama ya Mkisii, sawa eh?
wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zabuloni, kabila ya Yusufu na kabila la Benjamini.
Hey. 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 Ndio hao sasa Waisraeli. Kabila zao zimetajwa. Hakuna kabila ya Mkikuyu, hakuna kabila ya Mjaluo, hakuna Mzungu, hizo hakuna.
Mzungu hamna.
Ni kabila 12 za wana wa Israeli, watoto wa Yakobo. Sasa yako haiko. Sasa wewe ni sawasawa kwenu ni Kitui, lakini unapanda gari ya kwenda Kisumu, utapotea kaka. Lazima uangalie gari inaenda wapi. Unapoenda kwa stage, usiingie tu kila gari inaenda, ulizie hii gari inaenda wapi. Inawezekana kwenu Kitui na wewe unapanda gari ya kwenda Nyanza, utapotea. Huyu Yesu katika kanisa huko ndani mliambiwa kuwa yeye alikuwa Muislamu au Mkristo?
Nani?
Yesu mnaambiwangu aje huko kanisani, alikuwa Muislamu au alikuwa Mkristo?
Alikuwa Mkristo.
Mkristo. Labda msaionyeshwa mahali Yesu alikuwa akienda kanisa ilikuwa inaitwaje?
Ah,
Hamjaionyeshwa. Mbona Biblia inasema alikuwa Muislamu? 4:16 kitabu cha Luka.
Kwa 4:16.
Ala. 4:16 Luka.
Kijana,
Mbona Biblia inaongea tofauti na nyie? 4:16 Luka.
leo napata elimu ya bure, haina malipo.
Muonyeshe. Elimu ni bure bila malipo, hamna kumlipisha. Inasemaje 4:16?
4:16 inasema, naomba uangalie hapa. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Asante.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kama ala, tunaambiwa Yesu akarudi akaenda Galilaya, akaenda Nazareti, hapo ndipo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika
Synagogue.
sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Wakamba wanasema kethio chake. So kawaida yake kwenda sinagogi. Sinagogi ni nini?
Kulingana na mimi najua ni kanisa.
Na kulingana na mimi naweza sema ni kibanda, lakini tuulize Biblia inasemaje sinagogi nini? Muonyeshe Biblia inasema sinagogi nini?
Haya, katika maelezo ya maneno ya waandishi wa Biblia wanasemaje?
Sinagogi inamueleza ni nini Biblia?
Neno la 4 kutoka juu, page 1220 inasema 29 inasema hivi. Naomba unajua kusoma? Hii inasemaje?
Synagogue.
Inasema sinagogi.
Sinagogi ni nini? Ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Allah, kumbe Biblia nayo inatuambia sinagogi ni msikiti.
Msikiti.
So maisha ya Yesu alikuwa akienda msikiti. Mbona hii maiki inaenda inanyamaza? Kumbe maisha ya Yesu alikuwa akienda kwa msikiti.
Msikiti.
Sasa wewe hebu mpatie dini. Ukiona mtu kawaida yake ni kwenda msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe kanisani unafanya kazi gani? Sasa kama maisha ya Yesu anaenda msikitini, wewe kanisani unafanya kazi gani?
Hapo sina.
Hujajua. Unaona? So kaka, ni wale viongozi ambao hawajaeleza ukweli mahali ulipo. Pole lakini. Sawa eh? Wale viongozi ndio wamekupoteza njia mahali ilipo. So sisi tunakukaribisha uwe Muislamu, lakini kwa uamuzi wako.
Kwa sababu kuwa Muislamu ni neema inayotoka kwake Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa Muislamu kwa mwanadamu mwingine kutaka tu uwe Muislamu. Unakuwa Muislamu Mungu akikuongoza. Kazi yetu ni kukufikishia. Tunakuonyesha hii ndio njia ya haki na hii ndio njia ya batili. Ni juu yako wewe kuchagua, ujue utafuata gani, utaacha gani. Kwanza katika Ukristo mnaabudu Mungu wangapi?
Mungu mmoja.
Oh, so nyinyi mnaamini Mungu ni mmoja. Huyo Mungu ana mtoto?
Ana.
Hana mtoto. Si unaona sasa wewe uko na Uislamu ndani yako, kwa sababu hiyo ni imani ya Kiislamu. Yaani kuamini Mungu hana mtoto ni katika miongoni mwa imani za Kiislamu. Kwa sababu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wake si ni Wakristo tu.
Hapana, Mungu hana watoto, Mungu ana viumbe. Mungu hana watoto, Mungu ako na viumbe. Sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini Mungu ni muumbaji. Alikuumba wewe akaniumba mimi. So mimi na wewe ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu.
Nimekuelewa.
Umenielewa eh? So karibu sana. Una swali nyingine?
Hakuna.
Asante sana. So karibu sana katika Uislamu. Uislamu ndio dini yako na ndio dini ya watu wote. Sawa eh? Sawa eh? Karibu sana. Ukiwa na swali wewe pumzika tu hapo. Ukiwa na swali unauliza, wala usiwe na wasiwasi. Naniita Salim.
Mimi naitwa Alan.
Alan, asante sana Alan. Masiku mingi sija kuona Alan.
Ah, ni job tu.
Asante sana. Vizuri kutafuta riski. Haya, mimi kawaida naitwa Salim. Injika maswali tuyasikie.
Okay, mimi na maswali mawili ama majina mawili, yani nataka unifafanulie yanamaanisha namna gani.
Asante.
Nimeyapata katika Korani. Kuna jina inasema watu wa kitabu, na kuna ingine inaitwa washirikina. Hayo majina mawili, hebu nielezee yalitokana aje ama yako namna gani?
Asante sana. Ahlul kitab, watu wa kitabu. Hebu nifungulie Suratu Baina. Ni 70 na ngapi? 98. Tumueleze watu wa kitabu. Watu wa kitabu tumueleze vizuri, alafu washirikina nakuja nikuonyesha washirikina kina nani. Yani una maswali mazuri mno. 98 anza moja. Tumueleze sasa awaelewe vizuri hao watu wa kitabu, ahlul kitabu ni kina nani? Sikiza pole pole atawajua. 98 Qur'ani.
Ngoja kidogo. Sura ndio hii inasema hivi. Inasema
Anza moja uteremke mpaka mwisho pole pole ndio awaelewe watu wa kitabu kina nani.
inasema hivi. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na wale waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu
Naam. Asante. Wale waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu, maana yake katika watu wa kitabu kuna wale ambao hawakukufuru. So kuna kundi mbili za watu wa kitabu, kuna wale waliamini na kuna wale waliokufuru. Sasa sikiza habari.
na washirikina
Na washirikina. Sasa wale waliokufuru wanaingizwa katika kundi la washirikina. Dakika moja tu. Haya, teremka na Qur'an.
walitoa ahadi kuwa hawatawacha walionayo mpaka iwajie hoja iliyo dhahiri na kuonyesha upotofu wa dini yao hiyo.
Asante. Asante. Asante.
Naye ni mtume aliyetoka kwa Mwenyezi Mungu anayewasomea kurasa zenye kutakaswa. Ndani yake humo zimo sheria madhubuti, wala hawakutengukana, hawakufarikiana wale waliopewa kitabu, ila baada ya kuwajia hoja hiyo waliokuwa wakiitaka, wala hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu
Tulia kwanza. Hawa watu wa kitabu, ahlul kitabu, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah, Mwenyezi Mungu peke yake ndio waliamrishwa. Lakini wao kuna wale waliokubali na wengine wakakataa. So ni kundi mbili. Malizia.
na kumtakasia dini.
Na wakaambiwa wamtakazie Mwenyezi Mungu dini ambayo ni moja peke yake. Malizia.
Dini za upotovu, waache dini za upotovu,
Waliambiwa waachane na dini za upotovu.
wasimamie sala na kutoa zaka.
Na wakaambiwa wasali na watoe zaka. Maanake Waislamu ahlul kitab. Lakini kuna ahlul kitabu waliopinga.
Wakaingia group mbili. Ndio unaambiwa wale waliokufuru katika watu wa kitabu, kwa sababu Nabii Musa ni mtu wa kitabu na wewe pia ni mtu wa kitabu. Kitabu gani? Qur'ani, lakini ukakiasi. So katika watu wa kitabu cha Qur'ani bado ni group mbili, kuna wale ambao wamekubali na kuna wale wamekataa. Hivyo hivyo ndio kulikuwa wakati wa Nabii Musa, kuna wale walikubali, kuna wale walikataa. Wakati wa Nabii Isa ibn Maryam, kuna wale walikubali kitabu na kuna wale walikataa. Wale walikubali ndio Waislamu, wale waliokataa ndio wanakuwa wamemshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaingia katika ushirikina, wapingaji. Malizia sasa, Mungu anasemaje?
Hiyo ndio dini iliyo sawa, nao wameikataa.
Nao wakakataa. Malizia.
Inasema hivi, bila shaka
Bila shaka kwa sababu ya kukataa kwao dini iliyo ya haki ambayo iko sawa.
bila shaka wale waliokufuru miongoni mwa watu waliopewa kitabu
Sasa wale waliokufuru, kukufuru maana yake wamekataana na ile sheria ambayo wameamrishwa kuifuata kwa kitabu. Sasa wale waliokufuru katika watu wa kitabu,
na washirikina.
na washirikina, washirikina ni wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, wakasema Mungu ni watatu, Mungu ni wawili, wakasema Mungu ana mtoto. Watu wanaosema Mungu ana mtoto ni miongoni mwa washirikina, mushriki hawa. Na watu ambao ni wachawi ni miongoni mwa washirikina, ni washirikina, ni wachawi hawa pia wanaingia group moja kwa sababu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Malizia.
Niko Korani hapo. Inasema hivi, wataingia katika moto wa Jahannam,
Sasa hawa washirikina na hawa ahlul kitabu waliokufuru, sio wote ahlul kitabu, wale ahlul kitabu waliokufuru na washirikina wote wataingia finali Jahannam. Malizia.
wakae humo milele.
Tena Mungu anasema wanaishi humo milele.
Hao ni waovu wa viumbe.
Tena wanakuwa ni waovu wa viumbe, ahlul kitabu waliokufuru.
Twende hadithi yake,
Naelewa eh?
ingia hadithi yake.
Taingia tu, nataka kwanza ndio aende akielewa. Ahlul kitab ni mtu yoyote ambaye amekuwa wakati kuna kitabu. Kwa mfano, ahlul kitab saa hii Waislamu ni watu wa kitabu, lakini Wakristo ni watu waliopinga kile kitabu Mungu ameleta ambao ni Qur'an.
So watu wa kitabu ni Wakristo,
Watu wa kitabu ni Waislamu wale waliokubali. Wale waliokataa wanakuwa sasa ni wanaweza jiita Wakristo au wakajiita vingine kwa sababu wamekufuru ile kitabu.
washirikina ni the same same.
Washirikina ndio hao wanamshirikisha Mungu. Mungu ni mmoja, wao wanasema miungu ni watatu, wanaingia katika ushirikina. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, wao wanasema Mungu ana mtoto, wanakuwa ni washirikina. Mshirikina ni yoyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, na ndio pia wachawi wanaingia katika grupu ya washirikina, kwa sababu mshirikina ni yoyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake, anakuwa ni mshirikina.
Okay, sawa, nimeelewa. Sasa kwa upande wa Uislamu, watu wa kitabu na washirikina, nyinyi mnaambiwaje kuwahusu?
Tunaambiwa hawa watu wa kitabu waliokufuru, sio wale wamekubali. Wale wamekubali kitabu ni Waislamu. Kwa mfano 10:84 Qur'an, wale waliokubali ni Waislamu. Wale waliokataa, watu wa Nabii Musa alayhi salam ni watu wa kitabu, kwa sababu kitabu ambao tunazungumzia Taurati, Zaburi na Injili. Wale waliokubali ni Waislamu, 10:84 Qur'an. Sikiza watu wa kaumu ya Nabii Musa.
Inasema, na Musa akasema,
Na Musa akasema, ujue hawa ni watu wa kitabu.
enyi kaumu yangu,
Enyi watu wangu.
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
So hawa watu wa kitabu Waislamu, kwa sababu Musa alikuwa ni mtu wa kitabu ambao kinaitwa Taurati na alikuwa ni Muislamu na watu wake. So watu wa kitabu ni Waislamu, lakini katika Waislamu kuna wale waliokufuru wanakatana, ndio wanaingia. Wale waliokufuru katika watu wa kitabu wanaingia motoni.
Ndio maana nikauliza hivi, sawa, nimeelewa. Yaani sasa leo hii Waislamu mnaambiwa aje kuhusu hao watu?
Hawa watu wa kitabu.
Mnaambiwa aje kuwa muishi na wao namna gani?
Qur'ani 3:64. Mbona Qur'ani imeelezea kuishi na hawa watu wa kitabu, njia ni moja tu, na ndio tunafanya. Qur'ani 3:64 inaeleza vizuri sana hawa watu wa kitabu tuwafanyie nini.
Inasema hivi, Enyi watu wa kitabu, mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, na ya kwamba msimwabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Enyi watu wa kitabu, Asante. Asante. Teremka. Au nasikia tunaambiwa tuwaite, ndio tunafanya hiyo kazi, tunawaita warejee katika kitabu wawe Waislamu.
Okay, sawa, hiyo nimeelewa. Hebu nisomee Quran 9:5.
9:5 Qur'an, Suratul Maida.
9:5 Qur'an. Ndio tutoe ba.
Suratu Tauba. Nilikuwa nadhani 5. Hii 9 ni Suratu Tauba.
Sema
Sura ya vita hii. Sikiza habari 9:5 Qur'an.
9:5 Qur'ani.
Naam.
Niko hapo.
Naam.
Inasema hivi. Na ile miezi mitukufu itakapokwisha, ile miezi minne mliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina popote mwapatapo, na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni, na wazungukieni na wakalieni katika kila njia.
Asante. Asante.
Lakini wakitubu na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, basi iacheni njia yao, waacheni.
Soma 29.
Hiyo hiyo. Haya. 29 29 29 29. Piganeni na wale wanaomwamini wasiomwamini Mwenyezi Mungu na wala siku ya mwisho, na hawaamrishi alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wala hawataki dini ya haki miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Piganeni nao mpaka watoe kodi ya hiari yao hali wametii.
Qurani 5 umesema ya kwamba mmeambiwa muishi na wao kwa vile umeeleza.
Tuwaite tuwalinganie
Muwaite muwalinganie.
kabisa.
Lakini sasa Qurani 9:5 mnaambiwa mpigane na wao pia muwaue. Hiyo inaweza kuwa nasema uongo kulingana na kitabu hiki chenu.
Iko sawa kabisa. Hao washirikina kuna wakati Waislamu walikuwa wakipigana nao. Si Waislamu waende kuwapiga. Kuna tofauti ya kwenda kuwapiga na kupigana nao. Hiyo statement mbili.
Lakini hapo imesema aje mwalimu?
Rudia 9:5.
Narudia.
Haijasema muende muwapige, hapana.
Inasema piganeni na wao.
Mpigane. Kwa sababu ilikuwa miezi waliandikania, kulikuwa na vita, mkataba wakaandikana.
Mkataba.
Hii miezi ikiisha, wanaambiwa hii miezi mlioandikania hii mkataba ikiisha, muendelee na vita, kwa sababu ilikuwa katika ile miezi ya watu wapigani.
So wale wasioamini muwapige na muwaue.
Kwa sababu wanakupigeni.
Hawajawapiga.
Sikiza haya 9:5. Wewe 9:5, teremka pole pole.
Hata hiyo maelezo yake iko hapa.
Maelezo takuja kwanza, nataka haya pole pole tu.
Sikiza. Na ile miezi mitukufu itakapokwisha, ile miezi minne waliopewa, waliopewa, basi waueni, piganeni na washirikina,
Na ile miezi mitukufu. Asante. Teremka. Basi waueni.
Hebu simamia hapo kidogo.
Sikiza.
Ile miezi 4 baada ya kuisha, piganeni na wao na muwaue. Hili jambo linaongelelewa kuanzia wakati ule mpaka leo. Ni kumaanisha sasa hii ndio kazi ya Waislamu ama ni namna gani? Hii ya kuua.
Asante, hiyo takuja kwa kuua, usiwe na wasiwasi. Kwanza hapa tunaambiwa ile miezi ikiisha ndio mnapigana nao.
Ni
Kwanza ilikuwa ni mkataba wameweka. Kwa nini wanapigana nao na waue?
wakavunja.
Wao kwanza ndio walivunja ile mikataba, kwa sababu walikuwa wanawashambulia Waislamu. Waislamu wametulia, wanashambuliwa. Na katika Uislamu tumekubaliwa, anayekupiga piganeni naye, kwa sababu anakuoneeni.
wanaua.
Sio ati unapigwa unaanza kulia, hapana. Mtu amekupata anakupambana na wewe, na wewe pambana naye, malizia usikie. Vita ilikuwa inaendelea pamoja.
Washirikina popote mwapatapo na wakamateni mateka kama wanavyokufanyieni.
Sikiza, kama wanavyokufanyieni, maanake wao washirikina wanakuja kwa Waislamu wanawaua na wanawashika mateka, ndio wanaambiwa hawa Waislamu kama wanavyokufanyieni na nyinyi mfanye hivyo hivyo, tit for tat.
Wanawaua na
Sio ati unapigwa kofi unageuza hii, hapana.
Okay. Kuna wakati wasiokuwa washirikina walikuwa wanapigana na Waislamu.
Ndio hii wakati walikuwa wanapigana.
Lakini hapa tunaambiwa ya kwamba hao Waislamu ndio wanaambiwa piganeni na wao.
Kwa sababu wanakupigeni, si ndio unaambiwa kama vyenye wanavyokufanyieni. Kiswahili iko wazi, kama wanavyokufanyieni,
Sawa, sawa, nimeelewa mwalimu, sawa. Kama vile wanavyokufanyia.
kufanyieni.
Kuna andiko ilisema ya kwamba hapo nyuma walikuwa wanawapigwa hawa wenye wanaambiwa wapigane na wao.
Ingia maelezo yake. Sasa ndio umekuja kwenyewe.
Maelezo yake inasema hivi. Niko hapa tano.
Pole pole tu ataelewa.
Tano. Ama wale walioandikiana mkataba na mtume
Walikuwa wameandikiana mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na wakauchunga vizuri,
na wakachunga vizuri wasivunje.
hao wataiendesha
Rudia vizuri, angalia hizo hurufu ni kubwa sana.
wataendeshewa mkataba wao mpaka muda wake uishe, kama ilivyohukumiwa katika aya ya 4 katika sura hii.
Endelea.
Nimefikia hapo mwalimu.
Nataka tano.
Ngoja kidogo.
Tano hujasoma baba.
Hata sijamaliza mwalimu.
Sijajua umeenda wapi.
Ndio hii hapa.
Tano ndio hii inaanza hapa, ina pole pole tu.
Makadiani wamekosoa miezi iliyotiwa, ndio naye kuona ndio hivyo.
Acha tumsomee.
Soma.
Sije akasema ati tume nini. Angalia hapa. Shika vizuri tu nikuonyeshe. Aya venye zinakuja. Makadiani wamekosoa miezi inayoitwa Rasha Huram baada ya Shawal, inataka atie mfungo 4. Wala si kweli maneno hayo. Makafiri walipewa muda wa miezi 4 kuizunguka bara Arabu yote ili wajionee wenyewe mafanikio yaliyobashiriwa na Uislamu yametia namna gani, kwani wakati huo ndio kwanza bara Arabu inaanza kusilimu. Waone mfano gani? Tazama Uislamu unavyowapa wasiokuwa Waislamu haki ya kufuata dini waitakayo kwa kuwahami haswa wasiwadhuru dini, wasidhuriwe. Yani Waislamu wanawahamu wasiokuwa Waislamu. Dini gani nyingine inayofanya hivi? Najua hivi maadui wake wanatangaza kuwa Uislamu umesimamishwa kwa upanga, lakini akutukanaye hakuchagulii tusi. Sasa hao wanaosema Uislamu unasimamishwa na panga ni watu ambao wanachukia. Sisi tunaambiwa tupigane na wale mshirikina wanaokupigeni, bila kukupiga uwezi wapiga. Hiyo lazima.
Mwalimu, unaitetea hii andiko, unaitetea, lakini iko wazi ya kwamba Waislamu mnaambiwa ya kwamba mpigane na wenye ambao hawataamini.
22 29.
Kabisa, kama wanakupiga huwezi kataa kupigana nao. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anapiga watu wasiomwamini, tena alikuwa anawaua.
Tena alikuwa na
Sawa.
Yesu alikuwa anaua kwanza, hususan kwanza Yesu ndio nakueleza, ndio haki ilivyo hivyo.
Kwanza tunaongelelea kwanza tunaongelelea hii.
Na ndio nikakueleza, ndio hivyo.
tumalize hiyo, tunakuja hapa.
Hii ya Qur'ani iko wazi kabisa, unapigana na wanaokupigeni. Aya iko vizuri sana.
Ngoja ngoja kidogo. Waislamu mnaambiwa ya kwamba mpigane na mmesikia wa Kristo, mpigane na waue. Hebu nikupee mfano mwalimu, utaniruhusu tu, utaniruhusu.
Ezekiel 9.
Ngoja kwanza, usitafsiri unavyotaka. Hebu lete hiyo Qur'ani. Lete Qur'ani. Mimi hata wala sina shida na wewe. Wanaambiwa wapigane na wanaokupiga, kwa sababu hakuna mtu atakuja kukupiga wewe mwenyewe unalia. Hivi goja, Wakristo goja kwanza, ili hiyo hiyo Qur'an. Nataka tuende na aya tukimaliza. Nataka nikuulize, hivi Wakristo, mtu akija akupige, Ukristo unafundishaje?
Kristo inaweza msamehe.
Oh, so Mkristo sasa nikikuweka kofi nikusamee, ukimbia hapa kwa chifu.
Tunaambiwa, Biblia inatuambia kwamba kabla mfikie kwa chifu, mkae chini msuluhishe. Mtaenda kwa chifu kama imeshindikana.
Nyinyi si mnatudanganya Israeli ni nchi ya Kikristo na wanapigana kila siku.
Mwalimu, kwanza wache kuondokea hii andiko.
Andiko sijaondokea, nimekueleza vizuri.
Wache kuondokea hii andiko.
Mshirikina wakituvamia lazima tuwapige na tupigane nao. Vita ikiingia hakuna kusimama. Na hii ilikuwa ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inaendelea. Wakivamia hata saa hii washirikina lazima mjitetee.
Okay.
Sisi katika dini yetu hatujaruhusiwa watu wakupige alafu wewe uanze kulia kama mwanamke.
Okay, sawa.
Hakuna hiyo.
Sawa mwalimu, nimeelewa.
Lazima ujitetee. Angalia vyenye umeona Iran imevamiwa, Iran ikajibu. Kwa nini? Wanaume, kwa sababu hijaruhusiwa ati upigwe ulie, hapana.
Sawa mwalimu, nimekuelewa. Angalia, wacha nikupee mfano na sijui ni wacha tu niongee hata kama hii iko online.
Rudi hapa kwa sababu tuna haya tunatoa hapa.
Ulete mfano wenye unataka.
Sasa kwa mfano kulikuwa kisanga ilikuwa inaendelea kule Kakuma ya kwamba unapata Alshababu wakati wanaingia wakipata Wakristo wanaua, wanawatandika chini, wanawaua wasipotaja ile sala yenu. Sasa
Dakika moja, dakika moja. Haya, malizia.
nilikuwa nasema hivi, kuna
Kakuma, sijui umesema Kakuma.
wakati Alshababu walikuwa wanashika watu kule na wanawatandika chini, hasa Wakristo. Kwa nini walikuwa wanawaweka chini wanawaua? Wasipotaja kuna ile neno uanga mna sijui ni kuapa ama ni nini. Wasipoongea hilo ama kusema Bwana Yesu asifiwe, wasiposema maneno kama hayo, walikuwa wanawaua. So kumaanisha hao watu si wanafuata hii andiko, muwaue wenye ambao hawaamini, muwaue wale ambao mnawaita washirikina.
Labda kwanza nikukosoe, Kakuma hakujai tokea vita.
Sijui iko eneo za huko.
Kakuma, ngoja kwanza, si utulie, nikupe vizuri. Kakuma iko Lodwar, sawa eh? Na hiyo ni wakimbizi wa kutoka Sudan, yani haijaitokea visanga kama hivyo. Pili, kisanga cha aina hiyo ni wakila wakala. Watu wanasema ni kitu ambacho hatujui, kwa sababu wewe haukuwa hapo, wala wewe ungekuwa na information kama hizo ungewapa nani? Polisi. Si tulia kwanza, lete Qur'ani 9 hiyo. Tumesoma 9:5, enda 6, pole pole teremka na Qur'ani aelewe. We tunakuuliza nini? Si tuko naye hapa, tungekumaliza kitambo. Sikiza 9:6. Wale ambao tunapigana nao ni wale wanaokupigeni. Sasa kama wewe umekuja hapa, wewe ni mshirikina, utupigi, umekuja kuuliza, tunaambiwa tuishi na wewe namna gani? 9:6 hapo hapo.
Na kama mmoja wa shirikina
Sasa mmoja wa washirikina akija akikuomba umulinde.
akikuomba mulinde,
Sasa mbona hapa hatuambiwi tumuue? Akikuomba umulinde mshirikina ambaye hamwamini Mungu, huyu mshirikina unafanyaje?
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mulinde.
Asanti.
Asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha akiyakubali usimlazimishe wala usimdhuru.
Asanti. Hey. Akitoya kubali.
Akitaka kubali usimlazimishe wala usimdhuru, usimdhuru, bali umfikishe mahali pake pa amani, kama hataki kufuata Uislamu.
Malizia. Unasikia? So Uislamu inasema mshirikina akija hataki kufuata Uislamu, wewe usimdhuru, wewe mpeleke mahali pake pa amani. Lakini mshirikina akija na amekuja na panga anakupiga, lazima urespond my friend. Ai, wewe usije ukatuchezea ati hivyo hivyo.
Hayo maneno sina shaka nayo.
Si ndio nakwambia
Hayo maneno ya sita sina shaka nayo.
kabisa.
Lakini sasa haya ya kwamba piganeni na washirikina na muwaue na muwazuie kwa barabara.
Kwa sababu nao wanakufanyieni hivyo tit for tat.
Okay.
Waislamu tunaambiwaje? 34 Qur'ani.
Kabla uende huko
Ngoja kwanza, lazima tukupe 22:39.
Na tunakuja hapa ujue,
22:39 Qur'ani. Ngoja huyu tumweke vizuri. Wewe unataka bana tuje tunavamiwa sio tunalia? Hapana. Wakikufanyieni maovu mnawafanyia hivyo hivyo. Tit for tat. Wewe unataka ukuje upigwe ngumi hapa uweze kulia na uko na mke wake na uko na bibi watoto. Mtu akikuchangamkia left na wewe unamweka right bana. Na ukienda pale police station inaambiwa ni self defense. Ulikuwa unajidefend bana. Sio ati unaenda pale unalia. Hapana. Sikiza inasemaje 22:39 Qur'an.
ukimnyang'anya mke anakupa na msichana yake.
Sikiza 22:39.
Inasema hivi, wameruhusiwa kupigana
Sikiza, wameruhusiwa kupigana
wale wanaopigwa
wale wanaopigwa
kwa sababu wamedhulumiwa.
kwa sababu wamedhulumiwa. Sasa mtu anayepigwa anaruhusiwa kupigana kwa sababu amedhulumiwa.
Hivi wewe mtu amekuja anakupiga, na ndio Qur'ani 9:5 imesema vizuri, na ilikuwa ni katika zama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni wakati huo walikuwa wameandikania mikataba, wanaambiwa muwafanyie vyenye wanayekufanyieni, wao wanakuja wanakushikeni mateka, hivyo hivyo na nyinyi mfanye hivyo, wao wanakuweni na nyinyi hivyo hivyo muwafanyie, kwa sababu wakati wa vita hakuna ati mambo ya kurumiana. Hapana, wewe umekuja kunipiga na mimi lazima nijidefend. Hii inazungumzia defense.
Mwalimu, nikuuliza swali
Lete swali zako.
kwa ufupi tu. Mnaamini Yesu?
Yesu.
Yeah.
Mwalimu, kabla hujamaliza hapo,
Nabii Isa ibn Maryam tunamwamini 100% Muislamu ndugu yetu.
Mnamwamini, sio? Okay. Mbona Yesu kama mnamfuata vile Muhammad anasema mpiganeni na washirikina na muwaue. Mbona Yesu akiwa msalabani yeye hakupigana na wenye walikuwa wanampiga? Na kama mnamfuata,
Kwa sababu hakuwa na uwezo, wanafunzi walimtoroka. Wale wanafunzi wakati Yesu alienda kushikwa walimtoroka. Sasa amebaki peke yake, atapiganaje na jeshi nzima? Wewe hata wewe huoni hiyo haiwezekani? Hata Muislamu akibaki peke yake, jeshi imekuja, wanafunzi walitoroka. Ukitaka nitakuonyesha.
okay, hata
Sasa goja. Na kuna wakati mmoja Petro alitoa akakata sikio, lakini alipoona jeshi imezidi akatoroka akajificha. Sasa Yesu kabaki peke yake. Sasa wewe peke yake atapigana namna gani?
na Yesu alikuwa anatoa oda.
Yesu alifanya nini?
Alikuwa anatoa oda.
Baada ya sikio kukatwa Yesu alifanya nini?
Ndio nakwambia, ngoja, wewe umeuliza kwa nini hakupigana? Kwa sababu hakuwa na uwezo. Lau angekuwa na uwezo angepigana, lakini hakuwa.
Alitetea mwenye alikata sikio, unaona? Mwenye alikuwa alikata sikio akakimbia, hakuwa na uwezo, lakini Yesu alimtetea. Yesu alikuwa na uwezo wa kujitetea pale msalabani, lakini sasa Muhammad anawaambia mpigane na washirikina.
Ili aone kivipi? Kivipi? Hakuwa na uwezo. Kwa sababu Yesu naye alikuwa ni mwingine, anasema waueni. Kumi nini?
19 19:27.
Yesu alikuwa anasema waueni.
Tumalize na hii, tumalize.
Si umesema kwa ngoja, umeniambia hivi, umekuja kwa Yesu.
Niembe nini?
Mwache kaka yetu mzuri huyu. Amekuja kwa Yesu akaniuliza, mbona Yesu hakupigana wakati anapelekwa msalabani? Nikamwambia Yesu alikuwa hawezi kwa sababu yuko peke yake, wanafunzi wamemtoroka.
Ni wapi? Nipe andiko inasema kwamba Yesu angeweza. Mbona alisema Mungu wasamee hao kwa sababu hawajui lile ambao wanalolifanya.
Ngoja kwanza. Yesu mwenyewe alikuwa anafundisha mafundisho gani? 19:27. Sikiza mafundisho ya Yesu.
Inasema hivi, tena wale adui zangu
Yesu anasema tena, wale adui zangu
wasiotaka ni watawale,
wasiotaka ni watawale mimi Yesu.
waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Mfanyeje? Angalia mafundisho ya Yesu haya. Anasema endelea chini, endelea chini.
Endelea, endelea.
Naendelea, kwani siendelei?
Endelea mpaka mahali anataka.
Na alipokwisha kusema hayo, akatangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu.
Aliposema maneno hayo akatangulia mbele, akaishia, akaenda Yerusalemu, akawaambia wanafunzi, wale adui zangu wasiotaka mimi Yesu ni watawale, waleteni hapa muwachinje.
Akaishia.
Yesu mafundisho yake hayo. Na ndio anaambia wanafunzi wake, yule ambaye hana panga auze koti anunue panga. Kama una habari.
Okay, wacha nikuonanie. Wakati Yesu anasema uza, uza, uza koti ununue panga, ndugu yangu. Si eti kumaanisha kwamba eti muende mulete panga mukuje vitani. Si kama Muhammad. Yesu na Muhammad ni tofauti.
Ndio nauliza ngoja.
Muhammad amesema muwaue.
Na Yesu amesema tuue, ndio hii hapa.
Okay, hilo andiko soma hilo andiko uelewe kuanzia mwanzo, wacha kuchukua kabisa yako.
Na kuna ingine bado.
Tuanzie wapi? Mbona wewe umechukua ya Qur'ani 9:5? Mbona umechukua mstari moja?
Ndio maana nikasema ukuje unielezee washirikina.
Sasa na wewe nieleze hii. Yesu anasema tuwafanyeje? 19:27. Rudia. Hamna cha kuepa hapa.
Endelea useme, endelea usome hapo chini.
Rudia. Nataka usome tuendelee, hakuna shida.
Soma.
Haya, soma.
Baada ya kumaliza alienda Yerusalemu, ndio amesema.
Soma, hakuna shida. Nataka tu, unajua hawa wako na ile kasumba ya wazungu na western kuwa Waislamu wanaua watu, na ni kasumba ambayo haina misingi, na Biblia ndio inaamurisha watu kuuawa vibaya sana.
Kwanza kuna andiko
Korani imesema
Kwanza hii ni moja ya Qur'ani iko wazi inasema wakati mnapigana. Pia Biblia inasema hata kama mpigani mnaenda kuwaua watu, nitakutolea mpaka watoto.
tena inasema uue mpaka watoto uchinje.
Biblia inasema hata watoto 15:3, 15:3, kitabu cha Samueli wa kwanza.
Tunaitoa Samueli
Wewe unajua ukigusa nitakutolea.
haina.
wewe umegusa.
Tena Biblia inasema uwe mpaka mamako, nitakutolea sai.
Wewe
Kwanza unajua
Yaani usio na wasiwasi.
Salim, sasa wewe vile unaisoma kama hadithi za sungura akameza punda. Hii si hadithi.
Kwani wewe
Ukisikia kwamba muwaue si wao.
Oh, so nayo Qur'ani ikisema uwaue basi sio hao.
Sio
Sasa sisi
Sio hao, sio hao.
mumeambiwa muue wale wenye hawaamini,
Nayo Biblia imesema wale ambao Yesu hawataki watawale wawaue.
wale wasioamini yeye,
Wale wasioamini Yesu wauawe.
wote ni motoni, motoni, si eti hata sisi tuwaue.
Kwani Biblia si ndio imesema? 15:3.
mwalimu, tuende Ezekiel 9.
Hiyo nitakuja Ezekiel. Wacha kwanza tusome hiyo kwa sababu kaka hawa ni wazuri. Kile kitu hawajaelewa ni maandiko, hawajaielewa vizuri.
Maandiko tunaijua vizuri.
Bwana, Uislamu dini nzuri, tena inaeleza kila kitu wazi. Uislamu inaelezea wakati wa vita, unapokuja kupigwa. Hata wewe saa hii waizi wakikuvamia kwa nyumba, si ati unawagojea tu wachukue bibi yako unawapatia msichana wako. Hapana, kama uko na uwezo jitetee. Unajitetea. Na ndio unaona wale watu ambao wako na mali wanaenda wana apply bunduki kwa serikali. Una apply na pesa yako kama serikali watakubalia. Ya nini? Ya kujilinda. Ukivamiwa na wewe unajisaidia. Kwani inakuanga ni ya kuinda mbuzi? Sikiza 10.
Inasema hivi, basi sasa enda ukawapiga Waamaleki
Sikiza, anaambiwa enda ukawapige wa Amaleki, ni Biblia hiyo.
na kuharibu kabisa vitu vyao
Tena anaambiwa ukienda uharibu kabisa vitu vya Amaleki.
walivyo navyo, wala usimwachilie mbali.
Walivyo navyo.
Waueni wanaume, wanawake na mtoto anayenyonya na ng'ombe na kondoo na ngamia na punda.
So Biblia nayo maneno ya nani hii Biblia?
Ndugu yangu, acha nikwambie. Sikia, wacha kuongea maneno mengi yenye nini. Wacha nilikuambia wakati mwingine hapa, Biblia hii imeandikwa kwa mambo mangapi? Zinaitwa dispensation tatu.
Dispensation ni nini na Kiswahili?
Dispensation ni nyakati, kama uelewi.
Mwacha, nataka nimuelewe.
Ni nyakati. Iliandikwa lini na iliandikwa na nani na iliandikwa kwa nani?
Asante sana. Hii ngoja.
Kwanza wacha kwanza nikwambie.
Huyu ni Samueli.
Huyu ni Samueli.
Asante. Anatumwa na Mungu atume jeshi waende kwa, na hii jeshi ilikuwa ikiongozwa na ule mtu anaitwa sijui Sauli.
Aha.
Waende kwa Amaleki wafanyeje?
Wawaue.
Asante. Anayetoa hii oda ni nani?
Mungu.
So Mungu wa Wakristo anatoa oda watu wafanyweje?
Stop, stop, simamia hapo, simamia hapo. Hii mambo ilikuwa enzi zile. Huyu ni Samuel na Mungu. Sasa sisi tunaambiwa
Sikatai, sikatai, sikatai. Biblia maneno ya nani?
ni ya Mungu.
Asante. Mungu wa Biblia anaamrisha watu wafanyweje?
Okay, huyu ni mtu anaambiwa, anaitwa Samuel, alikuwa anaongeleshwa. Sio sisi tunaongeleshwa na Mungu
Asante. Anaongeleshwa na nani? Asante. Na hii maandiko yakaandikwa katika kitabu gani?
kwa Biblia.
Ili wewe uyafanyeje?
Huyu ni Samuel anaongeleshwa, sio
Ngoja, sina shida. Ili ufuate Biblia. Ngoja, wala sina shida.
sio. Ni Samuel anaongeleshwa, sio sisi.
Wala sina shida. So Biblia kwa mujibu wako unatuambia haiongelezi Wakristo.
Sio sisi. Inaongelesha Wakristo.
Asanti, goja, asanti. So Biblia kama inaongelesha Wakristo, Mungu katika Biblia anawaamrisha wafanyeje?
Ndugu yangu, sikia. Huyu sikieni Wakristo, sikieni Wakristo tusaidiane hapa. Huyu sikia. Lete lete. Huyu ni Samuel. Samuel katika dispensation yake anaambiwa afanye hivyo. Sio sisi. Ni kama kwa mfano.
Swali yake imeisha.
Sikia, ni kama
Swali nisaielewa vizuri kabisa. Yaani wewe umetangazia hawa Wakristo Biblia haiwahusu. Sasa huyo ako sawa. Amesema Biblia haiwahusu Wakristo, inamuhusu Samuel.
kidogo. Sisi wahusu
Sasa ukiniambia inawahusu wakati hii ni amri imetoka kwa Mungu na wewe unaikataa, sasa wewe utakuwa unampinga Mungu au unaipinga Biblia?
kubate. Sipingi Mungu na sipingi Biblia. Wacha nikupatie mfano mwingine. Na nilikupea huo mfano hapa siku ingine. Wakati Musa anaambiwa toa viatu na Waislamu mnatoa viatu. Huyu ni Musa anaambiwa, sio sisi tunaambiwa saa hii. Unaelewa ndugu yangu?
Qur'ani 2:45.
Ni Musa anaambiwa, sio sisi.
Haya, wacha tuchukue swali lingine sasa muelewa. Qur'ani 2:45, ngoja kidogo. Qur'ani 2:45. Sasa muelewa huyo, piga fanusi yake.
Eh,
Qur'ani 2:45. Anasema mambo ati kwa sababu inaambiwa Waisraeli haiwahusu sisi. Qur'ani 2:45, piga fanusi yake.
Sisi haiwahusu sisi.
Sikiza, wewe kwanza maswali yako nimeona mazuri, isipokuwa hakuna Mkristo atakayeiamini Biblia. Anapoona Biblia imepiga chenga kidogo, anairuka.
Ndio hiyo. Na umoja huyu. Aha, inasemaje?
Shika usome.
2:45 inasema hivi, ndio hii. Ndio ya ufafanuzi. Ingawa maneno haya wanaambiwa Mayahudi, lakini yanawahusu watu wote kama ilivyo ada ya Qur'an. So kuna maneno wanaambiwa Mayahudi, lakini inawahusu hata sisi. Na ndio ukaona wewe unapoona Biblia imegusa, nimeenda kwa Yesu. Yesu anasema wale adui zangu waleteni hapa mbele muwachinje. Wewe unapoona ni Yesu anasema, unasema hiyo haituhusu sisi, hiyo aliambia wanafunzi wake. Maana yake wewe usajiondoa na Biblia, maana yake haikuhusu. Lakini mimi ni kuelewa, lakini saa kueleza katika Uislamu hakuna kuua mtu. Ukiua mtu unaenda motoni.
Nataka nisome.
Uislamu inasema wakati mumevamiwa, mumeingia katika vita, wewe watu wamekuja kuwavamia kwa kijiji yenu, lazima mujitetee. Hamwezi kubali muuawe, watoto wauawe, ati wewe uko pale unalia. Hapana, unajitetea. Na ukienda kotini unaambiwa ni self defense. Waizi waliingia kwako, wewe ukawaweza, mmoja akakufa, huwezi fungwa na jaji anakuambia hiyo ni self defense. Kwa nini usingefanya hivyo wangekumaliza? Umenielewa kaka eh?
Sasa tukue na self defense.
So Uislamu ndio hivyo. Self defense lazima. Hata ndio unaona watu wana train. Ukienda ku train au train ndio ukapige watu. Kuna mtu anaendanga training akapiga watu. Tena unaambiwa na instructor, wewe una train sio kupiga watu, kwa ajili ya self defense. Wewe ukiingia tu hapa kwa chochoro, upigwe kabare hivi, uguseguse hiyo mkono usikie unawezana nayo, unamshikia hapa, unamleta mbele, unakanyaga shingo. Na polisi wakija wanachukua huyo huyo mwenye umekanyaga shingo. Kwa sababu gani? Alikuwa anakupiga ngeta. Hiyo ni self defense. Akaenda hivyo. Sasa wewe angalia huyu. Huyu anataka ati akija akipigwa kabari anasema iko hapa, chukua hata hii.
Okay, sawa. Tutoke.
Hapana. Self defense iko, hata nchi inakubali self defense. Sio ati mtu anakuja tu anakuwekelea ndio hivyo. Labda swali moja nisikie vijana hapa, naona wana maswali.
Moja alafu. Kuna hii mstari kwa Korani inasema ya kwamba dini ya kweli ama ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dakika 5.
3:19 Qur'an.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Asante.
Sasa hii mstari kulingana na mimi, hii mstari naona sielewi, kwa sababu dini ya haki mbele za Mwenyezi Mungu ni nani anaongea hapo?
Anayeongea hapa ni Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake Jibril, kaja kwa Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ujumbe inafikishwa. Sasa wewe haingekuja unavyotaka ati Mungu aseme ati dini ya haki mbele yangu mimi Mungu ni Uislamu. Haiandiki unavyotaka wewe, hapana.
Na kama ingekuwa ni Mungu anaandika, mbona Mungu angesema hakika?
Mungu hajaandika. Kwanza usije ukasema Mungu ameandika.
Si umesema ni maneno ya Mwenyezi Mungu?
Ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Hana hoja huyu.
Sina hoja namna gani? Mbona kama ni maneno ya Mungu, mbona aseme dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu?
21 22 Qur'ani, 21 23 Qur'ani.
Sasa
Anauliza mbona Mungu hakusema hivi? Sikiza.
itabidi apande ngazi.
Mbona vitu viko si ndio hiyo?
Yaani
Ngoja ngoja
Anataka majibu, mbona Mungu hakusema?
nauliza mbona imeandikwa hivyo?
Anauliza mbona Mungu akasema hivi hakusema hivi anavyotaka huyu kaka. 21 23 Qur'an. Mungu alijua utakuja kuuliza hayo maswali. Mbona maswali yako mazuri tena mepesi. Lete nimsomee.
hata sioni.
21 23. Wewe kijana mdogo utanenea. 21 23 Qur'an. Nasema hivi pole pole, yani maswali yako mazuri. Yani ningekupata siku mbili siku tatu ingekuwa utaelewa. Inasema haulizwi Mwenyezi Mungu anayoyafanya, kwani yote ni ya haki, lakini wao viumbe wataulizwa. Haulizwi Mungu, anaweza ongea anavyotaka Mungu.
Apande ngazi aende.
Sasa labda wewe ukifika huko muulize, wewe Mungu, mbona ulisema hivi? Kwa sababu sisi hatuwezi muuliza, yeye anafanya anavyotaka.
Sawa. Swali.
Alituambia bila shaka dini ya haki mbele yake ni Uislamu. Kaka ameinua mkono sana, wacha nichukue hiyo swali yake ya mwisho.
Swali ya mwisho moja moja.
Karibu kaka.
Moja tu.
Mimi nawapenda kwa ajili tunaelewana vizuri. Mimi wananiita Salim Dennis, asante.
Mimi naitwa Dennis,
Muislamu Mkristo, asante.
Mkristo.
Injika swali.
Ningependa kuuliza ni kosa gani, kwa sababu Quran haijatueleza vizuri ama tusijasikia kwa Quran vizuri, kosa gani ilifanya binadamu, uhusiano wa binadamu na Mungu wakakosana, wakapitana kabisa. Kwa maana kitambo Mungu angehusiana na binadamu kwa ukaribu, Unanielewa? Lakini saa hii Mungu na binadamu kuna ile separation fulani ya binadamu na Mungu, unaona? Sasa kama Quran pia ingeweza kutueleza njia gani tunaweza fanya tukaribiane na Mungu vile huyu Suleimani, watumishi wote wa Biblia ama wa Qurani vile walikuwa karibu na Mungu. Sasa ni suluhisho gani tunaweza pata tukaribiane na uhusiano wa Mungu kisisi kama binadamu, kama sisi Wakristo wa sasa?
Asante sana. Kwanza, jambo la kwanza, hakuna kosa mwanadamu alifanya ati wakatengana na Mungu. Hiyo ni theory watu wanakuja kuleta na wanaweka. Sawa eh? Mwenyezi Mungu kumuumba binadamu amemuumba kwa lengo na makusudi aje amwabudu na amfanyie mtihani. So sisi tuko katika exam. Na ili ukaribiane na Mola wako ni uache kufanya machafu na ufuate sheria za Mungu. So, full stop, ndio hiyo. Kwa sababu tuko katika mtihani. Yaani sisi tuko katika testi ya Mungu hapa duniani. Na ndio tumeletwa duniani kisha tunakufa mmoja mmoja. Kwa sababu lengo na makusudi, Mungu anasema amewaumba watu na majini, lengo na makusudi wapate kumwabudu. Sasa wewe umeletwa kufanya ibada na kufanya mema na kufuata sheria ya Mungu. Hiyo tu. Mengine ati sijui ulibeba dhambi ya Adam na nini, hiyo ni ngonjera, hakuna. Wewe umezaliwa utaulizwa kwa yale unayoyachuma wewe mwenyewe. So kukaribiana na Mungu ni uwe Muislamu, jambo la kwanza. Jambo la pili, kufanya ibada. Basi wewe umekaribiana na Mungu na usifanye maovu. Na ukiteleza ukafanya maovu unaleta tauba kwa Mungu, short and clear. Wewe unaingia janna, peponi, tena wepesi bila uzito.
Ndio sasa umeingiza hii point fulani, mtu anabeba dhambi ya ukoo. Unaona ile ukoo, nasema mtu aliitanishwa na jina mtu fulani, baba yako, babu yako.
Babako, babu yako, babu yako.
Sasa ile ukoo inakufuata, inakuwa in lineage.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa hiyo mbona inafuata inakuaga kwa hiyo cycle ya binadamu.
Hakuna kitu kama hiyo kaka. Hiyo ni katika theory ya watu ya uongo. Wewe huwezi beba dhambi ya babu yako. Mungu sio dhalimu. Mungu hawezi kukudhulumu wewe. Mungu atakuuliza kwa yale uliyoyachuma wewe mwenyewe. Hautaulizwa yale yaliyochuma babu yako. Wewe utasimamishwa mbele ya Mungu wewe mwenyewe, utaulizwa kwa yale uliyoyafanya wewe mwenyewe. Na kila mwanadamu amefungiwa kitabu kwa shingo, hata wewe ni vyenye hukioni kiko kwa shingo, na hicho kitabu kinaandikwa yote mwanadamu anayoyafanya. Hutaulizwa ya fulani, utaulizwa yako uliyoyafanya. Huwezi ulizwa ati ya babako, ya mamako, hapana, utaulizwa yako. Ile kitu utaulizwa ya mamako au babako ni pale ulikataa kuwafanyia insani, ulikataa kuangalia wazazi wako, hukuwafanyia vyema wazazi wako, hiyo ndio utaulizwa. Lakini huwezi kuulizwa dhambi ya mamako wala huwezi kuulizwa dhambi ya babako. Wewe utaulizwa kwa dhambi zako mwenyewe. Na nyinyi ndio mnaimba na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana siku hiyo ina. Nyinyi wenyewe ndio mnasema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe, hakuna kubeba ya mtu mwingine.
Sawa eh?
Lakini lazima uwe Muislamu. Kama wewe sio Muislamu utaenda mahali pabaya.
Kesho unakuja?
Ndio usamehe na Mungu.
Kesho unakuja?
So kesho njoo mapema, tuko hapa kuanzia saa 10 inshallah.
Ah, kesho karibu.
Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeyote mwenye swali anaweza akauliza kesho, lakini mwenye kusilimu nafasi iko kama Jatelo ameenda. Oh, ameenda eh. Mtu akutaka kusilimu nafasi iko, anaweza akasilimu.
Jatelo anakujaga late.
Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.